Anapopita kama hatua mbili tatu mbele, wale vijana wakaniweka mtu kati. Kuniweka mtu kati, wakaanza kuzungumza. Wewe si tunakutafuta dada siku nyingi sana, wewe si ndo kamanda wa ulinzi? Umeona, mimi nikamwambia mimi sio kamanda, wewe kamanda. Nikamwambia ndio kweli mimi kamanda. Wakasema sasa leo hapa wewe utoki. Umeona, huku na huku katika kupambana, kijana mmoja akanipiga roba. Kunipiga roba, mimi nikatoa ile roba. Baadaye yule mmoja akasema mpelekee. Umeona, mpelekee. Kumbe anamwambia mwenzie anipelekee, yani manake kisu. Yule mmoja akatoa kisu, wakati ananipiga na kile kisu, mimi nikapushi hivi kidogo, yani nikapanchi. Kwa hiyo kile kisu baada ya kuja hapa, kile kisu kikapiga hapa. Baada ya kunipiga pale kisu, kulikuwa na watu tu wengi pale, lakini walikuwa wanashindwa kutoa ushirikiano kutokana na nini? Kwamba walikuwa wanaogopa visu. Mimi nikajaribu hivyo hivyo pale, kujaribu hivyo hivyo kugulia, kupambana nao. Mchezo wa mwisho tunagombea kisu, kwa sababu kisu walipopiga kwa hasira kikawa kimesimama hapa. Kwa mimi nikawa navuta na yeye alikuwa anakitaka kile kisu. Nikabahatika mimi kuivuta kile kisu kikavunjikia. Kwa hiyo mimi nikabaki na kile kisu, kipisi kikawa kimebaki ndani ya mwili wangu. Wale vijana wakaona bado mbona huyu haendi chini. Wakapita watu wa mbili tatu wakatafuta tofali. Kanusha tena tofali lingine. Tofali ile nikalikwepa. Karusha tofali lingine tena likanipata. Wakatoka pale vijana wote wakimbia. Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi kidogo wa sasa hivi naweza kusema kidogo kuna nafuu katika mtaa wetu. Yaani wanafuatilia kidogo. Lakini kwamba vijana bado wapo wahalifu na wale vijana mpaka sasa hivi wamekimbia. Yani katika vijana wale sita nafikiri amepatikana kama kijana mmoja tu. Lakini wengine wote wamekimbia.